Taifa wa Mungu, ni kwa mara nyingine tena na kuleta kwa kipindi mbele yako mwana wa Mungu. Ni katika mfululizo wa vipindi vyangu, wa maendelezo ya vipindi vyangu ambavyo ni kila siku nimekuwa nikikuletea katika channel yangu ya YouTube channel ambayo inajulikana kwa jina la Joel Charles. Pia unaweza kupata masomo yangu mengine kupitia njia ya Facebook na WhatsApp. Namba zipo popote ulipo, yanakufikia kabisa kwa wakati sahihi. Ni wewe tu popote ulipo, ni muda wako wa kutumia simu yako na mtandao wako vizuri kabisa na bando lako vizuri kuingia mtandaoni na kumtafuta mtumishi wa Mungu Joel Charles ili uweze kujifunza vizuri zaidi. Leo napenda kuzungumzia mavazi ambapo ni mojawapo ya chachu ya ambapo ni vitu vya muonekano ambavyo vinakuwa vinastiri miili yetu kila siku. Kabla tujaweza kuendelea na kipindi chetu katika ufafanuzi zaidi, ningependa tuweze kuomba kwa pamoja ili kipindi chetu kipate kibali na neema mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu naomba na kuamini katika jina la Yesu, mimi mwanao nikiwa mbele yako na uzao wako na taifa lako takatifu. Baba, tunajikuta mbele zako tukijinyenyekeza sana wakati huu, ni wewe mwenyewe. Tunatubu mioyo yetu, tunakupisha, tunakupa nafasi wakati huu ukaweza kuzungumza na sisi, ni katika jina la Yesu wa Nazareti. Amen. Ndugu yangu, leo nazungumza mavazi, nazungumzia mavazi. Yako mavazi mengi sana ambayo tunavaa, zipo suti, yapo makoti, kuna vizibao, kuna mashuka, kuna kanzu, kuna gwanda, kuna suruali, kuna kaptula. Yaani mavazi yapo mengi kadha wa kadha. Lakini sio kila vazi ni vazi, na sio kila vazi linavaa kuvaliwa mbele. Kila vazi lina sehemu yake, na kila vazi lina heshima yake, na kila vazi lina staa yake, na sio kila vazi linastahili kuvaliwa sehemu yoyote ile. Ndio maana kila mtu na kazi yake, anapokuwa anaenda kwenye duka la nguo kwenda kuchagua nguo ya kuvaa au kununua nguo, huwa anafikiria kwanza, je, hili vazi ninaloenda kununua au ninaloenda kuvaa linafaa kwa kazi yangu? Maana kwamba anapochagua vazi anakuwa na akili, akili yake inamtuma kwamba je, hili vazi nikilivaa katika mazingira yangu, katika kazi ninayoifanya itanifaa? Mfano mimi akili yangu ni kuhubiri. Unaona? Kazi yangu ni kutangaza Injili. Unaona? Kazi yangu mimi ni kufundisha habari njema za Mungu. Unaona? Kazi yangu ni kufundisha njia iliyonyoka. Maana hiyo nikienda kwenye duka la nguo kuchagua nguo au kuchagua kiatu, akili yangu itakuwa inaniuliza, je, kiatu hiki kinafaa kuvaa mbele ya mahubiri? Mbele kinafaa kwenda kuvaa wakati unahubiri? Je, suruali hii nayoinunua itafaa kuvaliwa wakati unahubiri? Je, hili shati linafaa kuvaliwa wakati unahubiri? Kwa ndugu zangu upande wa Islamu, Muislamu atakapokuwa anaenda kununua kanzu atakuwa anafikiria, je, hii kanzu inafaa kuvaliwa kuelekea msikitini kwa ajili ya kuenda kupiga swala? Kwa sababu wenzetu wana swala tano, na swala tano, na kila swala ina muda wake na wakati wake, na wanazizingatia zote, wanazitimiliza. Kwa Muislamu anayejua dini, kwa Muislamu anayeelewa nini maana ya dini, nini maana ya kuswali, kwa mantikio lazima atimilize swala tano zote. Kwa hiyo anapoenda kuchagua kanzu anachagua, je, hii kanzu itanifaa? Lakini kizazi hiki cha leo, kizazi hiki cha nyakati za mwisho, kizazi cha zama za mwisho hakichagui mavazi. Watu wanajivalia valia tu. Yaani hawachagui mbivu wala mbichi. Hawaelewi nini cha kufanya. Yaani wanavaa tu ili mradi limemsogelea mbele yake. Unakuta mtu kamwili ni kadogo lakini amevaa vazi kubwa, hata kutembea limemshinda. Mpaka yani anashikilia anatembea anateseka. Kwa nini uteseke? Kwa nini uchague nguo ya size yako? Unakuta mtu ni mnene lakini amevaa nguo iliyo mbana. Mwingine unakuta ni mnene mpaka ni kavaa suruali kapiga mlegezo, yani anatembea yani mpaka ni anataka kushikilia na huku hivi, yani imemshinda hata kutembea. Kwa nini? Tafuta vazi ambalo ni star mbele yako. Wakati mwingine kuna dada wamekuwa wamekuvalia mavazi ambayo hata ni aibu mbele za watu. Unajiuliza, huyu alivyokuwa anatoka kwao alijiangalia vizuri? Wazazi wake walimuona, kaka zake walimuona, hivi anaifikiriaje hii jamii? Ana ametoka amevaa nguo iliyobana inaonyesha maungo yake, matiti, tumbo, vitovu vyote vya ndani vinaonekana alivyovaa ndani. Nguo sketi kafupi kanaishia humu. Anatembea mapaja nje, anatembea nguo ya ndani imejichora. Wakati mwingine hizi nguo wanaziendea hadi makanisani, wanapita huko mbele, wanapeleka sadaka na kutoa sadaka, na wamejichora. Unajikuta watu na wahamisha uwepo mwa Bwana, wanaanza kukuangalia wewe. Ndugu yangu unanisikiliza, ndugu yangu unanitazama, hebu fikiria, Mavazi yako unayovaa yana staa? Mavazi yako unayovaa yana kibali mbele za Mungu? Wewe nikukumbushe kitu kimoja. Ukisoma Kumbukumbu la Torati mstari wa 22, ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 22 mstari wa 5, anasema hivi: mwanamke asivae mavazi ya mpasao mwanaume, na mwanaume vile vile asivae mavazi ya mpasayo mwanamke, kwa maana mkifanya hivyo ni machukizo mbele za Mungu. Hebu fikiria leo hiyo, Kristo wa leo, wamama wanavaa suruali na wanaenda kanisani. Suruali tunavaa wanaume, yaani hiyo haipingiki wala haikwepeki. Suruali tunavaa wanaume, sketi na magauni ndo mnavaa wanawake. Tuelewane, kuna sketi, kuna gauni na kuna majoho na kuna kanzu. Tuelewane. Kwa mantiki hiyo, wamama wana nguo zao zinazojulikana, wababa na nguo zao, lakini Wakristo wa leo wanavaa suruali kanisani. Hebu niwaulize, mshaona ndugu zetu Waislamu wamevaa suruali wanaenda kanisani? Wamama mshawaona wapi? Wamama akitaka kwenda kuswali msikitini, unakuta mama amevaa lile hijabu lake refu, amejifunika vizuri, huku akafunika kajitanda vizuri safi, hatuwezi kumtamani. Wanaenda kuswali wenzetu, wanaelewa na kuambia wanaenda kumwabudu Allah subhana wa taala, lakini sisi tupo tupo tu Wakristo tunaenda enda tu, sketi fupi, hatueleweki na mkoba wetu tunakuta kashati kakanguo kanaishia humu. Mkristo huyu mdada huyo amevaa kabode kana mchora kasketi kauma, eti nakwambia hey, leo nimetokelezea, nimepiga mtoko, anatembea na mkoba wake begani, nenda wapi? Nenda kanisani. Kanisani. Kwenye mazingira kama hayo hapo hivi unategemea roho wa Bwana aje? Nywele zipo zipo tu, maheleni yamejaa, sijui vipini, sijui macheni nini. Nenda kanisani, roho wa Bwana. Nani alikwambia? Unamjua roho wa Bwana? Eti tunafika tu mlangoni anaanza kuenda kuanuka. Nese karabota, wele sharaba baba. Roho wa Bwana kwa staili hiyo. Hayo hapana. Ndugu yangu, unavyoenda katika uchaguzi wa mavazi, chagua mavazi ambayo unaona yatakuweka katika uwepo wa Bwana, ambayo yatakuweka katika uwe familia moja na jamii yako. Hizi nguo hizi ndizo zinazotufanya hata roho wa Bwana asiwepo, hata asijibu maombi yetu, hata asisikie maombi yetu, kwa sababu tunamchukiza roho wa Bwana. Anakimbia. Hata kama ni kwamba tunaimba nyimbo nzuri, tunaabudu vizuri, anataka kushuka, lakini akiangalia mavazi tuko uchi, hatujajistiri, roho wa Bwana anatoka kabisa. Nakuta mtu mwingine alikuwa anawasiliana na Mungu wake, anaomba vizuri, uwepo wa Bwana umemwijia, lakini anapita mdada mmoja anapika sadaka, bado yuko nusu uchi. Yule roho wa Bwana anavurugika kabisa, yale mawazo yote yanaharibika, anaanza kumwaza huyo, na tayari umeshamuingiza mwenzako katika uzinifu. Ndugu zanguni, mavazi yetu, msiseme kwamba eti mimi nimeokoka, nimeokoka moyoni. Yesu hangaiki na mwili, Yesu ni wa rohoni. Nani alikwambia? Nani alikwambia? Roho wa Bwana, Roho wa Bwana. Sikizeni nikwambie kitu kimoja. Tatizo mnachanganya. Wakristo mnachanganya, hamsomi maandiko. Wakristo mnasubiria kusomewa maandiko, ndio hiyo tatizo linalowachanganya. Yaani ni hivi, kanisa ni wewe. Kanisa sio jengo. Lile jengo ni sehemu tu tunayokutanikia kuabudu, lakini kanisa sio lile jumba. Kanisa ni wewe, kanisa ni moyo wako, kanisa ni roho yako, kanisa ni ushirika wako wewe na Mungu, kanisa ni ushirika wako na Roho Mtakatifu, kanisa ni ushirika wako ni wewe na Bwana. Kwa maana hiyo, madhabahu zile zipo tu, lakini madhabahu kubwa uko nayo moyoni. Nisikilize, kuna madhabahu mbili. Kuna madhabahu mbili. Madhabahu ya kwanza uko nayo moyoni, kwa maana kwamba wewe ni hekalu. Hekalu maana yake ni kanisa, hekalu la Mungu, hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa maana kwamba kama wewe ni hekalu, tayari una madhabahu ambayo uko nayo umeibeba moyoni. Madhabahu ya pili ni Yesu Kristo, ambapo yeye alipojitoa sadaka akatufungamanisha pamoja na Mungu wa kweli, ili tuweze kumwabudu Mungu aliye hai. Kwa madhabahu tunazo mbili tu, wewe na Yesu Kristo. Maana kwamba wewe na Yesu Kristo mnapokuwa mmepatana, tayari mnakuwa mmeshatengeneza madhabahu moja ya kumwabudu Mungu aliye hai. Maana tumeambia tuombe na kusikia katika jina la Yesu. Lakini Wakristo wa leo wanatoa ile madhabahu, wanaamini maneno ya mitume na manabii kwamba Yesu wa madhabahu hii anaponya, Mungu wa kanisa hili anaponya, Mungu wa madhabahu hii inaponya. Kwa nini anasema Mungu wa madhabahu hii inaponya na sio Mungu wa madhabahu ile? Maana kwamba ile madhabahu kuna nguvu zake nyingine, kuna upako mwingine tofauti na upako ule kule hivi. Kwa maana hiyo tunaposikiliza maneno ya mitume na manabii tunakuwa tunategemea madhabahu za kidunia na kipepo, lakini zile madhabahu za mioyoni mwetu tayari tushazivunja vunja na kuziharibu.
Mashoga kuongezeka na kudai
Ukisoma Mathayo,
mtoto kumzaa mtoto nayo tunayaona. Magonjwa ya kutisha yanayoua watu nayo tunayaona. Ajali kuongezeka, vifo mabarabarani navyo vyaongezeka. Mabomu ya nyuklia kwa ajili ya watu nayo yaandaliwa. Vita vya makabila vyote vyaongezeka duniani.
Matendo ya mwili, uyakana matendo ya mwilini, kwamba kwa Mungu, lakini leo hii
Dunia iko mwisho, Yesu anarudi na watu wako gizani, muda wameusahau wa kujiliwa kwao.
tunataka tutoe sadaka, yani eti naye kwambia kwamba eti usipotoa sadaka hautabarikiwa, eti toeni sadaka hela sijui na nini. Sawa, hiyo na sikatai, sadaka zitolewe makanisani.
Amka, amka, mwana wa Adamu arudi. Amka wewe mpendwa, amka ujiandae, Yesu anarudi. Dunia iko mwisho, dunia iko mwishoni, dunia iko mwishoni, dunia iko mwishoni, wapendwa, iko mwishoni, dunia iko mwishoni, dunia iko mwishoni, dunia iko mwishoni, wapendwa, iko mwishoni, dunia iko mwisho, dunia iko mwishoni, dunia iko mwisho, dunia iko mwishoni. Biblia inasema ya kwamba kutainuka manabii wengi wa uongo na mitume wengi wa uongo, nao watafanya ishara kubwa na maajabu, wapate kuwadanganya wengi. Leo tunaona ongezeko la mitume na manabii, wachungaji, wainjilisti wakiwakanyagisha watu mafuta. Ibada za mashetani zimechukua nafasi za ibada za utukufu. Leo ibada za mashetani kuwakanyagisha watu mafuta ndio zimechukua sehemu kubwa, mamia na maelfu wanazifanya, na viongozi, yani manabii hao wamefungua redio ili kuwateka watu wengi kwa promotion za hayo mafuta, ibada za mashetani. Mamia na maelfu wanaposikiliza shuhuda za kishetani wanakimbia, wanaenda huko. Wengine wameenda kukanyaga mafuta mahala fulani, wanagombania mafuta, mwisho wamekufa huko huko. Hizi ni ibada za mashetani. Popote ulipo, unapokwenda katika ibada hizo, umeenda katika ibada za mashetani. Hizo ni dalili ambazo Yesu naye alizizungumza akazisisitiza kwamba zitatokea. Lakini kuna mahala Biblia inasema kutainuka ndoa za jinsia moja, nazo zitafungwa makanisani. Leo tunaona ushoga unadai haki. Serikali nayo imepanga sheria ya kuwatetea mashoga. Tayari nchi zingine wamepitisha haki za mashoga. Ukizungumza ushoga hadharani ukaukemee, unachukuliwa sheria. Lakini kuna mahala Biblia inasema wanawake watadai haki sawa, yani 50-50. Na ndio maana leo kuna mahala katika nchi fulani wametawaliwa na wanawake.
Kwa nini hamtaki kuonya watu waenende katika mistari ambayo inatakiwa? Sikizeni niwaambie, Imani yoyote ile, upako wowote ule, muujiza wowote ule unapimwa katika Biblia, kwa maana Biblia ndio rula yetu inayotunyosha tupite wapi, wapi tusipite, tuelekee wapi, wapi tusielekee. Vinginevyo wote ni ubatili. Ndiyo mtafanya miujiza, ishara na maajabu, mtahudumia watu watapona, vilema watatembea, ishara, mtafanya miujiza mingi, lakini bado kama bado hamtaenenda katika injili ya wokovu, katika mafundisho ambayo atawafanya watu waongoke, bado ni kazi bure, bado ni kazi ya kidunia, bado ni kazi ya kimwili, bado tu ni maonyesho kama ya Sabasaba, lakini hakuna atakayeongoka hata mmoja. Inatakiwa kwanza madhabahu za rohoni mwetu zitengenezwe, tufanye matengenezo ya kiroho kwanza na wala sio ya kimwili. Watu wajitoe mioyo yao na roho zao kwa ajili ya Bwana wao, kwa ajili ya Mungu wao, na kuyaacha ya dunia. Tusiweke mapambo ya mwilini kama ya Yezebeli aliyofanya machukizo mbele za Mungu. Tusiwe kama wanawake wale ambao ni makahaba na malaya ambao wanaweka mavitu vingi kwenye miili yao kwa ajili ya kuvutia wanaume. Miili yetu ni hekalu ya Mungu, tuisitiri. Jamani, hivi wenzetu Waislamu hamuwaoni? Au nyinyi mshawahi kuona wenzetu Waislamu wakitangaza kwamba wiki hii kutakuwa na ibada ya upako, leo utakuja umuone Allah Subhanahu wa Ta'ala, leo utakuja uone miujiza? Ulishaona wapi? Ushaona wapi wenyewe wanatangaza kwamba leo tutakuwa na ibada ya nini nini, njoo upokee Bwana, njoo muone Yesu, nitakupaka mafuta sikioni, nitakupaka masikio kwa mafuta kwenye paji la uso, tutakanyaga keki upako, tutamfanya nini? Ushaona wenzetu hayo? Kwa wenzetu hawa hapo, kwa sababu wanachokiabudu wanajua, wanaabudu wakiwa wametulia katika stadi nzuri, wamejistiri, wametulia, wanawahi ibadani kwa wakati. Hata wenzetu ukikuta wamefunga, wanafunga sasa kwa muda standard, kwamba muda fulani mpaka muda fulani basi. Wanachokiabudu wanajua na wote wanatekeleza. Wakristo wa leo sasa, hey, na madonda ya tumbo mimi nini nyie, safari ya mbinguni sio nyepesi kama mnavyoweza kuifikiria. Kumtumikia Mungu sio kama vile mnaweza kufikiria. Inabidi kwanza ujikane. Tengeneza madhabahu kwanza moyoni mwako. Achana madhabahu ya mchungaji kwenye kanisa lako. Achana madhabahu hiyo. Hujui madhabahu zile kwenye kanisa zimefunikwa, zimetengenezwa na nini? Tengeneza kwanza madhabahu moyoni mwako. Una tabia sasa hivi vijana, sasa hivi tunaje, tumeokoka, tunamjua Mungu, tunacheza, tunamwimbia Mungu, tunamiliki simu kubwa. Ingia mitandaoni kwetu, Facebook, Instagram, TikTok, wapi mtandao tunajua we YouTube, zile social medias. Ingia kule, utakutana na watoto wa kike wako uchi wanacheza, wapo. Ingia sasa. Vijana tunashinda masaa yote tunaangalia huko. Vijana tunashinda tunaperuzi Instagram, TikTok, tunaangalia makalio, tunafurahia, tunawafollow, tuna view status. Huyu dada anacheza vizuri, unamweka status. Lengo unafurahisha moyo wako, lakini kumbuka unafukuzisha uwepo wa Roho Mtakatifu. Niambie, ni Mungu gani atakayekubali kukaa na wewe katika mazingira kama yako machafu? Naongea na wewe kijana. Hadi wachungaji unakuta wameshinda huko, hadi kuna magrupu ya WhatsApp na Instagram, anakwambia join group langu nikutumie picha za ngono, picha za utupu. Wewe unaenda kuangalia picha za utupu kwenye mwili wako, nini ambacho umekosa? Nini ambacho hauna mpaka unatuma 1000 yako ili utumie zile video uangalie? Na baada ya hapo ukishaweza kuziangalia hizo, unaenda kufanya masturbation. Sisingizi mtu, nasema kitu ambacho kipo. Unaenda kufanya masturbation, alafu ukitoka hapo eti natuingilie sasa kanisani. Haleluya, Bwana asifiwe. Ayeye Bwana. Roho Mtakatifu hapo hawepo kwa tabia hizi. Ni muda gani au ni mara ngapi umeingia mtandaoni, umefollow wachungaji, umefollow wachungaji, umeweka wachungaji, umesikiliza mahubiri, ni muda gani umeutumia? Hata dakika 30 tu hamna, lakini mnashinda TikTok mnaangalia vitu vya ajabu vya ajabu, upuuzi, upumbavu, ujinga. Hatufanyi vitu vya maana. Tufanyeni vitu vya matengenezo, tufanyeni vitu vya kutupatanisha na Mungu wetu, tufanyeni vitu vya kutoka pamoja na Mungu wetu, tupate thawabu.
Hatuna muda sasa hivi, hatuna masaa sasa hivi, tumekaribia nyumbani, masaa yameisha. Tengeza moyo wako, sikiliza wahubiri wa kuombea nini, sikiliza maonyo na sauti ya wachungaji wanasema nini. Jenga moyo wako sasa hivi, hatuna muda wa kutosha. Tunatumia mitandao ya kijamii vizuri, sawa, lakini tuitumie kwa ajili ya matengenezo. Ingia mtandaoni, tafuta mahubiri ya wachungaji, sikiliza, tafuta kwaya, sikiliza, tafuta namna ya kujifunza kukaa karibu na Mungu wako. Utauona uwepo wa Bwana. Hakuna muujiza wowote utakao kuja tofauti na Biblia. Huku kidogo ya dunia, huku kidogo ya Mungu, unachanganya kwa pamoja. Roho Mtakatifu hafanyi, hakai katika sehemu hizo chafu. Roho Mtakatifu hachanganywi. Tulia njia moja, tulia sehemu sahihi ambayo kwamba hii ni sehemu sahihi. Kama unapenda gizani, basi kaa gizani, tukujue ni wa gizani. Kama ni wa nuruni, baki nuruni. Mavazi yetu ya kidunia, tabia zetu za kimwili, sisi tuchanganye na uwepo wa Mungu. Wachungaji, kemeeni mavazi yasiyofaa kanisani, mavazi yasiyo ya staa kanisani. Pia badilisheni mfumo wenu wa injili zenu. Injili haipromotiwi. Injili sio matangazo eti njoo utamuona Bwana, sijui wikini ya maajabu, sijui imende imeendaje. Hakuna injili ya matangazo. Petro na akina Paulo, Yesu walikuwa watangazi, kinajua kwamba leo kutakuwa na hivi na hivi na hivi. Hapana. Roho Mtakatifu aliwaongoza na alifanya kazi na ikajulikana ni kazi kweli kweli. Lakini kama tunafanya miujiza ya kimwili, mioyoni hatuko wakamilifu, bado hatuko kwenye njia iliyo sawa. Kama bado tunafanya miujiza na matendo ambayo yako kinyume na Biblia, bado njia zetu hazijatengenezwa. Tunatakiwa huu muda na wakati huu tufanye kitu cha matengenezo, tufanyeni injili ya matengenezo, tusemeni Roho wa Bwana, tumlilieni Bwana, Roho wake aje atuongoze na tutawale katika maisha yetu. Naamini utakaposikia hii injili hii, utakaposikia ujumbe huu ambao nimeleta kwako leo, utafanya kitu cha matengenezo. Haleluya! Bwana wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, Bwana asifiwe sana, na akukuongoze katika huduma yako yote unayoifanya iweze kufana na ile ina kibali mbele za Mungu. Bwana awabariki na Bwana awaokoe katika majanga yanayoandama katika siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini kuna mahala Biblia inasema wanawake watadai.
Nimemaliza.